Tunataka tujue hatima yetu. Anaacha uwanja, anairudisha nyumba kama alivyoikuta, na mali za wapangaji zilizokuwa zimepotea, maana hakukutoka hata kijiko, na karibu mtoto wa miezi 3 afie ndani. Maana ile greda ilikuja saa 7 ya mchana siku ya Ijumaa. Yule malaika akatolewa mlango wa uani, maana watu walitaharuki. Na mabunduki na mabausi ilikuja basi zima TAHMED ikasimama pale nje, ndio ilikusanya mali za wapangaji wale mabausa, huku wanafukuza watu, huku wanabeba maboksi ya wapangaji kuyaingiza kwenye basi. Kwa hiyo mabausa walitoka Dar es Salaam wakarudi na faida.
Kinaanzia?
Nafikiri kuna miti ambayo ilikuwa imepandwa.
Nyuma maduka yenu yalikuwa wapi?
Maduka ni site yetu hiyo.
Na nyumba?
Hapo hapo.
Ya makaratasi yenu yako wapi? Hii road reserve.
Hilo ndio hiyo tunapita hapo.
Ile faili iko wapi?
Faili ni usema tuuje na mani siku.
Fanya ziara, tufanye kila kitu, ofisi inatembea sehemu zote.
Faili nimesahau leo.
Kwa mbele ndio ilikuwa hii.
Ndio,
Ndio.
Kwa nyumba ndio hii.
Ndio.
Hiyo ndio nyumba kubwa.
Ndio nyumba kubwa.
Hapo haya maduka yako
Mbele.
pembeni kwenye kona ukikuja hivi.
Kwenye kona. Nyumba kubwa iko inaangalia hapa.
Inaangalia huku.
Kuanzia hapo mwisho ile banda pale. Kwa na nyumba imekaa hivi. Alafu inaangalia maduka.
Ndio. Maduka ya mengine yanaangalia huku, mengine yanaangalia stendi.
Sasa nyie hawa mmejenga mwaka gani mnasema?
Baba, ujenzi ni wa muda mrefu, lakini baba alipata document kuanzia 67.
Achana document nishaziangalia.
Ndio, ndio.
Mmejenga lini?
Ndio, kwa sababu alikuwa ni marehemu baba, enzi ya mkoloni, maana stendi imekutana, sisi hatujazaliwa, ni mzee.
Sisi hatujazaliwa.
Sasa wamejenga sote wanakaa hapa.
Ndio.
Maana sio wamiliki.
Mheshimiwa Waziri, ukifuata historia ya viwanja hicho, iko ownership ambayo ilitolewa toka mwaka 52.
Ndio. Sawa. Ndio alokuzia. Unaona mwaka 2009.
2009.
Sasa ulivyokuwa unanunua ulikuja hapa
Ndio tulikuja
na muuzaji akakuonyesha eneo lake
na muuzaji. Nyumba yake ndio hii na sehemu ndio hii na nyumba nikaiona na wapangaji nikawakuta.
na nyumba ukaiona na wapangaji ukawakuta, wakamtambua ndio mwenye nyumba wao.
Ndio.
Kuna wapangaji hapa?
Tupo.
Mwenye nyumba yenu ni nani?
Mwanaisha Kapera Mtumba.
Mwonyeshe kwa kidole, unajua hapa kuna watu
Huyu hapa. Mwenye nyumba yetu huyu hapa.
Wapangaji kwa ni hawa, kuna wengine? Sija
Tuliwakuta, mimi mwenye nyumba alioniuzia ni huyu. Huyu ndo mwenye nyumba. Na huyu ndo mwenye dokumenti ya nyumba namba 1 block namba 208.
Wala usipate tabu, wala usipate tabu. Wala usipate tabu. Swali langu lingine kabisa, mimi WaziriwaArdhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Wewe mwaka 2009 umekuja kununua nyumba.
Sawa.
Ile nyumba ulikuja kununua, sasa amekupa document, ukaona ana hati, kiwanja namba 1.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna mambo mawili kwenye kununua nyumba.
Ndio.
Muhimu sana Watanzania wote wasikie.
Sawa sawa.
Ushapata document, unafanya sasa uhakiki wako. Na uhakiki kwa mara mbili tu.
Unakwenda ardhi.
Unaenda ardhi kwenda kuangalia uhalali wa nyaraka, alafu unaenda site.
Sawa sawa.
Uliwaoje, he wewe mzee, nani mwenye nyumba wako?
Sasa mheshimiwa, samani, unaponunua nyumba unafuata wapangaji au unafuata mwenye dokumenti na mwenye nyumba mwenyewe?
Ndio. Mimi maelekezo yangu nayasikiliza. Maelekezo yangu na sheria ya ardhi.
Ndio.
Ukitaka kununua kitu chochote, sio ardhi tu, lazima ufanye due diligence.
Ndio.
Lazima ufanye uhakiki wako, kujiridhisha.
Ndio.
Sababu hii simu sio sababu umeshika inaweza kuwa ya kwako. Inawezekana umemshikia mtu. Mimi simu zangu nashika wasaidizi. Kwa wanapotaka kuuzia simu, lazima uhakiki receipt yake, kama ni kwa jina lake, uhakiki ile namba ya simu kama iko mle, ili ujiridhishe.
Kweli.
Unaweza kununua mali ya simu ya wizi, hamjawahi kusikia nyinyi?
Ndio, inatokea sana.
Utaratibu wa kununua jambo lolote. Ndio maana nasema hii nyumba iko mjini, panaitwaje hapa?
Stendi 12, stendi ya zamani.
Ngamiani.
Ngamiani.
Yaani mjini kati, yani hapa habari zote za mjini ziko hapa. Lakini mimi kwa sababu mtu wa mjini sipagi tabu na majumba. Unajua kufanya biashara utumbo huwezi kuogopa nzi, sio?
Hata siku moja. Uogopi.
Si zamani kuna bendi moja inaitwa TOT Plus, mshawahi kuisikia?
Sana.
Banza Stone alitoka Twanga akaenda TOT Plus.
Akaenda TOT Plus.
Aliimbaga wimbo mmoja mzuri sana mkausikilize. Anasema elimu ya mjinga
ni majungu.
Majungu.
Yaani kuna mtu anasema eti waziri anavyozunguka hivi viwanja anavyorudisha watu haki zao, anavizungukia baadaye anavitaka yeye mwenyewe.
Si kweli.
Piga kazi baba.
Na mimi kaniteua kaniambia Nikapambana na manyang'anyu na manyung'unya. Sio kama nasema vizuri.
Ndio, sawa.
Ambao kumsikia?
Tumesikia.
Ambao wao kwa kuwa wana nguvu wanaweza kukwapua.
Ndio.
Sawa sawa.
Na wakati mwingine wana uwezo wa kutengeneza karatasi na maneno. Ndio maana Banza akasema ni bora ukose mali upate
akili.
Mimi akili zangu zinanitosha. Mali tutaziacha duniani.
Kabisa.
Sana sana.
Kabisa.
Kwa mimi maelekezo yangu, zile square feet 4000 mje mzidemarcate hapa, mzitafute, mwarejeshee wenyewe. Wote hapa mmesikia. Wote mmesikia huyu bwana anasema amenunua kwa nani? Kwa Miraji. Na amesema hapa kila mtu amesikia, na ameniuliza mimi swali kwamba unaponunua ardhi unauliza watu, unaangalia document. Mimi namuunga mkono. Kaangalia document, kakutana na Miraji, arudi kwa Miraji.
Amina.
Amina. Asante.
Tunashukuru Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu aiongoze kamati yako na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuongoza, umemchagua waziri mwenye dhamana hii ya ardhi. Sio kama anajitoa yeye kwa mapenzi yake, ila na kwa kudra za Mwenyezi Mungu jinsi alivyozaliwa. Tunakuombea dua Mama Samia, tunakuombea dua mawaziri wako wote wanaotenda haki kwa Watanzania sisi tunaoonewa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.